BASATA, Star Times, wawakilishi wote wa The Look, Quantum Infinite, waandishi wa habari na washindi wa Miss Tanzania. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu katufikisha siku hii ya leo kwa sababu sidhani kama imeshawahi kutokea baada ya shindano ikafanyika kitu kama hiki. Hii ni mara ya kwanza, inaonyesha ni jinsi gani serikali yetu imetambua juhudi na nguvu zote zilizowekeza kwenye mwaka huu. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa BASATA na serikali kupitia wizara ya husika, imeweza kutambua tulichokifanya na tumekihitimisha vile au niseme na zaidi pengine walivyokuwa wanategemea. Mimi sina mengi sana ya kuongea, niishie tu hapo na niendelee tu kuomba support kwa Watanzania na watu wote, wadau wote wa urembo, sababu kazi haijaisha. Tumempata Miss Tanzania, lakini Miss Tanzania anatakiwa kwenda Miss World. Kwa hiyo tunazidi kuomba support yao ili mrembo wetu aweze kwenda kufanya vizuri kwa mashindano ya dunia. Asante.
Wadhamini wengine waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kushirikiana kwa pamoja kufanya hili jambo liwe kubwa zaidi 2023. Na kama nilivyoweza kuzungumza last time kwamba shindano la Miss Tanzania 2023 litakuwa kubwa zaidi. Na vionjo tu vya maandalizi ya shindano la Miss Tanzania 2023, naomba niwaambie kwamba itakuwa la tofauti pia zaidi, kwa sababu tutaweza kuona kuanzia kanda zile mamisi wale wa kanda wanavyopatikana, nikimaanisha mikoani wapi, tutaweza kuona yote kupitia kwa channel yetu pendwa ya ST Bongo. Kwa hiyo hayo ni mambo machache tu makubwa ambayo tunayandaa kwa ajili ya Miss Tanzania 2023. Lakini kwa kumalizia niseme ya kwamba tunashukuru sana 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 serikali kupitia BASATA kwa kutushika mkono na kutupa mwongozo wa kila jambo. Nilikuwa namsumbua sana Mr. Mniko kila siku namwambia kwamba unaonaje maendeleo, anatuambia kila kitu kiko sawa, na akatupongeza sana. Na pia nashukuru hata waziri aliweza kutumia message kusema kwamba tumemheshimisha. Kwa hiyo kwa kusikia hilo au kwa kupata ujumbe huo, pia na sisi tumekuwa na furaha kubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba niongee kusema kwamba Miss Tanzania imeisha, lakini bado tuna wajibu wa kumpeleka Halima Miss World, na vile vile rasmi kama watu wana maoni, mawazo au kutaka kusupport waweze kushirikiana na sisi kwa ajili ya maandalizi ya Miss Tanzania 2023. Asanteni.
Wa Miss Tanzania. Kampuni ya The Look ambayo inaendesha shindano la Miss Tanzania ni muda mrefu tumekuwa nao, inaazama, tushavuka vikwazo vingi. Najua mnapitia wakati mgumu sana. Na tumekuwa tukiwasiliana kama ambavyo wametangulia kusema Azama, lakini na warembo pia. Tunajua kuna muda unafika unaona kweli hili shindano litafanikiwa, lakini wanasema when the going gets tough, the tough gets going, si ndio? Kwa hiyo tunawapongeza sana The Look kwa kufanikiwa kuandaa kukamilisha shindano la Miss Tanzania 2022 bila changamoto, bila lawama, bila tatizo, bila kasoro. Hadi sasa tunasema mmeupiga mwingi. Lakini yote hayo kama mlivyosema wenyewe hamjafanya kwa peke yenu. Kuna wadau ambao kwa asilimia tuseme kubwa sana wamewashikeni mkono kuhakikisha kwamba mnafanikiwa, ambao ni wadhamini wetu waliojitokeza kwa mwaka huu kwa nguvu kubwa. Miaka ya nyuma tulikuwa na wadhamini, lakini naweza kusema mwaka huu mlikuja kwa nguvu kubwa. Star Times mlionyesha ushirikiano kuanzia mwanzo, na nakumbuka kama ulivyosema Mr. Malisa kwamba ungetamani uanzie kwenye vitongoji huko. Hii ni ari kubwa ambayo imekuja nayo. Tunatambua sana kusudio lenu la kushirikiana nasi katika kuinua vipaji ambavyo vimejificha katika ngazi zote za nchi kuanzia kwenye vitongoji hadi ngazi ya taifa. Hongereni sana.
Lakini pia tunapongeza wadau wengine wadhamini ambao ni Quantum Infinity umetoa zawadi, umeshirikiana na Star Times kutoa zawadi, tuliziona pale, pamoja na wengine ambao hawapo leo hapa. Wote tunasema kwa pamoja mmetuheshimisha. Lakini tusiwasahau wanahabari. Wanahabari nyewe ndio wenye dhamana kubwa ya kupamba sanaa yetu. Tukizungumza sasa hivi naona mlango umefungwa, lakini tunatokaje nje umma wajue kuna kina nani, warembo ni kina nani, serikali inafanya nini. Kwa wanahabari mna mchango mkubwa sana katika kufanikisha maendeleo ya sanaa hapa nchini. Hongereni sana. Sasa kama nilivyosema, dhumuni kubwa la kuwepo hapa leo ni kwa niaba ya serikali kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote. Kwa hiyo tutakachofanya leo, tutatoa vyeti vya kutambua mchango wa wadau wetu ambao walishiriki kufanikisha shindano hili, lakini pia na barua za pongezi. Vyeti vimeandaliwa, nadhani viko tayari. Naomba vifike hapa ili tuweze kuwakabidhi wadau wetu. Narudia tena, tunawashukuruni sana. Tunaomba wadau wengine wote ambao wana malengo makubwa ya kuendeleza sanaa yetu wajitokeze kutushika mkono.
Picha pamoja, naomba nipite wote. Anamaliza kwanza kuongea.
Ya, na mrembo anakaa sana mrembo.
Uje hujatutia dosari, umepita.
Hadi sasa, hadi sasa. Kwa hiyo kwa vyeti hivi tunapongeza sana na kuwaasa au kuwasihi wadau wengine, makampuni wengine wajitokeze kutushika mikono katika kuendeleza sekta ya sanaa hapa nchini, sanaa ya urembo. Kwa kufanya hivi tunakuwa tunaliendeleza gurudumu letu la maendeleo la taifa, na kama ambavyo kwa waliosikiliza bajeti kuu ya serikali mmeona namna gani sanaa ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Tumeongoza kwa mwaka 2021 kwa asilimia 19.4. Hakuna sekta nyingine ambayo inakuwa kwa kasi zaidi ya sanaa. Kwa hiyo sanaa, tunaendelea kusema sisi kama baraza, kama serikali, sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Asanteni sana.